Jambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Mtawala mkuu wa Syria Ahmed al-Sharaa amefanya mazungumzo na wajumbe kutoka nchini Ukraine. Mtawala huyo amefanya mazungumzo hayo siku ya Jumatatu ya Disemba 30 na ujumbe wa waandamizi wa Ukraine wakiongozwa na waziri wa mambo ya nje Andriy Sybiha. Shirika la habari la serikali ya Syria Sanaa limeripoti. Wakati Kiev ikielekea kujenga uhusiano na uongozi mpya huko Damascus. Hata hivyo, Sanaa haikutoa maelezo ya haraka kuhusu mazungumzo hayo yaliyofanyika Damascus, lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema Ijumaa iliyopita kwamba nchi yake ilituma kundi lake la kwanza la chakula cha msaada kwa Syria ambayo kwa jadi ni mshirika wa karibu wa Urusi. Zelensky alisema kuwa tani 500 za unga wa ngano tayari zilikuwa zimetumwa na ziko njiani kuelekea Syria kama sehemu ya mpango wa kibinadamu wa Kiev wa nafaka kutoka Ukraine kwa ushirikiano na mpango wa chakula wa Umoja wa Mataifa. Ukraine ambayo ni mzalishaji na msafirishaji wa nafaka na mbegu za mafuta duniani imesema inataka kurejesha uhusiano na Syria kufuatia kupinduliwa kwa Rais Bashar al-Assad ambaye alikuwa na ukaribu mno na Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na nchi hiyo, na hata baada ya kupinduliwa alikimbilia nchini Urusi. Ukraine ambayo imekuwa ikipambana na majeshi ya Urusi katika kipindi cha zaidi ya miaka 2 kwa kawaida inasafirisha ngano na mahindi katika nchi za Mashariki ya Kati, lakini ilikuwa si kwa Syria ambayo katika enzi ya Al-Assad iliagiza chakula kutoka Urusi. Ugavi wa ngano wa Urusi kwa Syria umesitishwa kwa sababu ya kutokuwa na uhakika kuhusu serikali mpya ya Damascus na ucheleweshaji wa malipo. Lakini vyanzo vya Urusi na Syria viliambia Reuters mapema Desemba kwamba wakati huu Urusi inaanzisha uhusiano mpya na serikali mpya ya Al-Sharaa. Urusi ilikuwa ikisambaza ngano pamoja na vyakula vingine katika nchi hiyo ya Syria. Kuondolewa kwa Bashar al-Assad na kundi la Hayat Tahrir al-Sham kumetia shaka mustakabali wa kambi za kijeshi za Urusi nchini humo, kituo cha anga cha Hmeimim huko Latakia na kituo cha wanamaji cha Tartus. Lakini kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Kigeni kupitia waziri wake Sergei Lavrov, alisema hadhi ya kambi za kijeshi za Urusi itakuwa mada ya mazungumzo na uongozi mpya huko Damascus. Lakini Al-Sharaa amesema kuwa bado wanahitaji Urusi katika kila hali. Basi endelea kutufuatilia kupitia The World News. Jina langu ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.